Wadau wa jinsia wanaibua wasiwasi juu ya pengo linaloendelea kuwaweka wanawake katika unyanyapaa nyumbani na katika maeneo ya umma licha ya juhudi zinazoendelea za kukabiliana na ukatili wa kijinsia nchini. Katibu Mkuu wa Idara ya Jinsia na Ushirikiano wa Taifa, Anne Wang'ombe, akizungumza wakati wa uzinduzi wa nyumba salama huko Homa Bay, aliwataka wazazi kuwalinda watoto dhidi ya mimba za utotoni wakati wa likizo ndefu. Matokeo ya utafiti wa demografia na afya ya Kenya wa mwaka 2022 yanaonyesha kuwa asilimia 34 ya wanawake wenye umri wa kati ya miaka 15 na 49 wamekabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia, huku mmoja kati ya watatu akiripoti unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa wapendwa wa karibu.
Like Machakos. And what we want to say is that we must say no to gender-based violence. Akina mama, wacha tuseme no to gender-based violence.
It is an issue that we must take up on a very, very serious note, because what is also resulting in SGBV that we have here are mental health issues, especially our sons, our husbands, our shemejis. They don't talk.
Masuala ya watoto kuambukizwa magonjwa ya ukimwi yanaharibu maisha ya baadaye ya watoto wetu, na ni vizuri sana ikiwa katika sherehe zote ambazo zitafanywa, kwa sababu najua ya kwamba huu ni msimu wa sherehe, watoto wapewe kipaumbele. Watoto wa jinsia ya kike wachungwe sana.
Now wither like a grass. An African woman is.